Wewe majini yameenda kuswali, dawa zimetoka. Ingia ndani twende. Muda ndio huu. Yameshaenda msafara, giza hili tayari. Weka hapo bana, geuka naye huyo. Wao wana waganga, sisi tuna Mungu. Baba kwao. Ndio twende. Oh, twende wewe. Geuka, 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 njoo, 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 twende. Geuka. Ndio twende. Wewe, nini wewe? Geuka. Kaba. Wewe kaba huyo. Haya washa. Twende wewe. Ndio, hapo sawa. Haya haraka haraka twende. Hawa watu wewe oya. Abadi. Abadi. Sogea hapo. Wachezea ndani. Oi. Oya. Wameshaweka. Kabia ndani, tuwe kabia ndani.
Dakika za mwisho hizi.
Dakika za salama hizi, majina ameenda kuswali. Naitwa Franklin Deusdedit Kamalamo, ni mwalimu wa timu ya Ibungilo, na leo tumecheza mechi yetu ya kwanza na timu ya Kirumba, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza. Ndio matokeo ya mchezo. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, vijana wamepambana, bahati haikuwa kwetu, wenzetu wameweza kufanikiwa, wametufunga goli mbili, lakini tunajipanga kwa ajili ya mchezo mwingine ambao tutacheza na timu ya Nyamanoro siku ya kesho kutwa. Lengo letu ni kufika hatua ya fainali kwa sababu ndio kawaida yetu Ibungilo. Leo tumepoteza, tuombe radhi kwanza wapenzi wetu. Tumefungwa lakini wasikate tamaa, bado kuna mchezo. Zidiwa sana, ila ni makosa madogo ambayo yamefanywa na mabeki, kwa sababu ukiona kama goli la pili ilikuwa ni namna ya beki tu angeweza kumrudishia kipa, lakini akahangaika na ule mpira, hatimaye forward akapitia akafunga. Haya tu mpira ulikuwa wingi golini, na sio kusema tumezidiwa sana. Ukiangalia hata sisi wataalamu wa mahesabu, ball possession ilikuwa 80 kwa 20, sisi tuna 80 wao na 20, lakini ukiambiwa ndo tumefungwa unaweza ukashangaa.
Majina anaitwa Adamu Kasisi, ni mwalimu wa kata ya Kirumba. Sisi tunashukuru mechi ya kwanza tumeweza kupata matokeo ya ushindi wa goli 2, lakini ni mechi ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya pande zote mbili, timu zote zimeonyesha uwezo. Lakini tunashukuru mashindano haya kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa 8. Mheshimiwa mbunge anaandaa mashindano haya mwaka wa 8. Sio vyepesi. Unaweza kudhani kwamba ni vyepesi mheshimiwa mbunge kuandaa mashindano, hapana. Anatumia gharama kubwa, na ndani ya haya mashindano mheshimiwa mbunge anatoa vipaji. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge sisi tunamshukuru kwa hili na tunampongeza aendelee na jitihada hizi katika sekta ya michezo. Hizi timu hazina muunganiko. Tunakuja wote wachezaji mbalimbali unawatoa, haufanyi nao mazoezi. Kwa hiyo hapo ndo kunakuja kuwa na ugumu katika mchezo wa kwanza. Lakini kwa sababu tumecheza mchezo wa kwanza na mechi ya jana tuliona timu zimetoka mbili mbili, tukawa tumeshajua kwamba zinatumia mbinu gani katika uchezaji. Kwa hiyo mechi ya pili tutakapokuja kucheza tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kamati ya ufundi hapo kwenye mpira ni uwezo wa wachezaji tu. Wajipange, sio Ibungilo tu. Timu zote Kitangiri wajipange kwa sababu tulikuja tofauti. Na sisi pia kwa sababu ndio tulipata nafasi ya ushindi wa pili katika mashindano yaliyopita ya The Angeline Mabula Jimbo Cup. Kwa hiyo sasa hivi tumejipanga tena. Hatuwezi kumwangusha mheshimiwa mbunge kwa sababu anatokea katika eneo letu, katika kata yetu. Kwa hiyo tunajipanga vizuri kuhakikisha tunamfurahisha mbunge wetu kwa sababu na yeye anatuheshimisha katika mashindano haya.